This is special for you.
Mie ni kushukuru sana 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 kwa kuwa karibu na Special 4u TV. Bwana, tunachozungumzia ni kuhusiana na mambo ya Member of County Assembly, ambapo tunaona kwamba kuna baadhi ya vurugu zimekuwa zikitokea. Tuliona Kisumu zikitokea huko, vurugu vurugu kidogo huko, lakini pia tumekuja kuona huko West Pokot ambapo kuna mtu ameweza kuzungumza yake. Kwanza kabisa mimi naitwa J Special, Jack Special kupitia Special 4u TV. Unaweza ukanicheck katika ukurasa wa Instagram, natumia Jack Special underscore one, yani the only one Jack Special. Anyway, tumsikilize huyu jamaa alichokizungumza hapa kuhusiana na kile ambacho yeye anadai ni unyanyaswaji wa baadhi ya watu, kwamba mtu katolewa Isiolo huko ndio anayekuja kuapishwa, so wao hawamtaki. Yani yule ambaye alikuwa elected wanasema wanataka kuwe ejected. Mambo ni kazi kazi kweli, kazi ianze. So je, atatolewa ama atabaki? Tumsikilize huyu alicho.
Sengwer, Waislamu na Wasengwer wa Pokot wamenyanyaswa, alafu watu wametoka Isiolo wanataka kuchukua nafasi yetu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Watoke nje ya gate. Chama ya UDA iliamua na hata pia katiba kugawa hizi viti kwa kina mama, walemavu, vijana na jamii kama yetu Wasengwer na pia jamii kama Waislamu. Sisi tunashangaa sana leo kuna mtu anaingia kwa bunge ya West Pokot, huyo ni mwizi, nasikia anatoka Isiolo. Yeye anataka kuapishwa hapa, hata ukimuuliza Ramaget ajui, ukimuuliza pale Karas ajui. Itakuwaje? Lazima tuheshimu katiba. Kuna watu wamepigania hii chama West Pokot, watu kama kina Osil, kama Samuel Kibet Laima na kina Amina, mbona hawako katika list ambayo watu leo wanaapishwa? Sisi tunataka haki kutoka chama ya UDA kule juu, na mimi nasema hivi, siasa ya 2027 inaanza sasa na inaanza na hii bunge, na mimi nashukuru Gavana Kachapin, yeye ako pamoja na sisi, afurahii ati mbunge huyo ni mbwa mwitu ndani ya ngozi ya kondoo anaingia katika kaunti ya West Pokot, atatuletea pale Al-Shabaab.
Hayo ndio yake ambayo ameyazungumza yeye mwenyewe, akiweza kujinadi na kusema kwamba yale mambo ya 207 ndio yataanzia katika bunge hilo la uko West Pokot, akisema kwamba huyu ni mtu ambaye ametoka Isiolo, ajui hata hapo West Pokot kukoje, hajui hata miji ya West Pokot inakuwaje, anapewa nafasi ya kuweza kuwatawala wananchi wa hapo. Wanasema wa hapo wapewe nafasi yao, wanataka haki yao. Mimi sipajui West Pokot kuna kaa vipi, lakini kwa kile ambacho nimekusogezea hapa na yale matamshi ambayo ameyazungumza yeye mwenyewe kupitia kinywa chake, unadhani yako sahihi ama hayapo sahihi? Naamini kabisa ujumbe huu utakuwa umemfikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Arap Ruto, ambapo bado anapambana, ikiwa ndo siku zake za kwanza kwanza, bado kabisa hajamaliza hata muda, hata mwezi haujafika, mambo yameshaanza kuharibika, huku apigane huku apigane. So ni kama atashindwa kufanya kazi, aanze kuangalia mambo ya watu wengine. So hayo ndio nimekuletea hapa kwa kila ambacho umekisikiliza. Wananiita J Special, Jack Special. Narudia tena kutokea Special 4u TV. Ukinicheck katika ukurasa wa Instagram natumia Special 4u TV ama Jack Special underscore one underscore one, namaanisha Jack Special underscore one. Asante sana kwa kunisikiliza. Weka komenti yako hapo chini. Asante. Ni varangati, ni ngumi.